Mimi nataka kutongoza. Mimi nataka kutongoza. Goza. Mimi nataka kutongoza. Yeah.
Domo langu zege nikikutongoza kubali.
We. Mama mama.
Mimi nataka kutongoza.
Goza.
Goza. Goza.
Twe.
Sio lazima nikusimamishe.
Wewe unifuate.
Ukiniona tu Si unajua mimi nimeshadata eh. Ah, nimeshadata eh.
Yeah.
Mimi nataka kutongoza.
Goza.
Mimi nataka kutongoza.
Twe.
Mimi nataka kutongoza. Goza. Mimi nataka kutongoza.
Come on.
Nikikutana nawe nakwambia mara vipi? Good morning. How are you? Kumbe mchana sijagundua ile yani noma. Baby mzuri, umeumbika, moto moto. Bonge la toto. Woo!
Oh my God.
Oya
Hear this.
wanangu tutongoze, oya tutongoze, wanangu tutongoze.
Hear this.
This is DJ Sharif on the one and two, ladies and gentlemen. Nipo na mwanangu French Shop. Woo! G, G. Ah, oya twende, oya twende, twende, oya twende, oya twende, twende, Wanangu wa Kimara, wanangu wa Tandale, wanangu wa Dar es Salaam, wanangu wa Dodoma, mwendo wa kutongoza, yani ni kutongoza.
Twende twende. Twende twende. Mama. We.
Mimi nataka kutongoza, goza, goza, goza. Mimi nataka kutongoza, goza, goza, goza. Mimi nataka kutongoza, goza, goza, goza. Yani woyo, woyo, woyo.
We woyo woyo woyo.
Woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Kwenye mashine na on the one and two. We gotta do for my people, somebody talk for reaction.
Purchase your tracks today.
Come on, mnaelewa?
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Nasema asante sana wewe ambaye umekuwa nasi hapa katika vipindi na content mbalimbali. Kuna kitu ambacho tumekiintroduce hivi karibuni. Pale mwishoni kuna tangazo ambacho kinakuambia kwamba kwa yeyote ambaye anapenda kuchangia support SnS kwa namna yoyote ile, basi kuna link katika description ya kila video tunazoziweka hapo. Kuna hiyo link unakwenda kuchangia kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Why tunafanya hivi? Wenzetu YouTubers wengine waliopo katika nchi zilizoendelea, kuna systems na nyingi ambazo subscribers wao wanaweza kuwa support kwa namna moja au nyingine, au sio? Kwa bahati mbaya ni kwamba sisi hapa Tanzania nyingi zinakuwa hazifanyi kazi, au sio? Kwa hiyo lazima kuna watu ambao wanapenda wanachokifanya, wangependa kusupport kwa namna moja ama nyingine, na mashirika mengi ya habari sasa hivi makubwa kwa madogo yamekuwa akiwahusisha hivi watazamaji wao kwa namna yoyote wanaweza, au sio? Kwa hiyo sio lazima ufanye hivyo, lakini kama unajisikia kufanya basi fanya hivyo. Kwa namna moja ama nyingine unakuwa unaisupport hapa SnS kwa kile ambacho tunakifanya, au sio? So kwenye description ya kila video kuna hiyo link, ukibonyeza iko safe kabisa kuchangia kuanzia 500 kuendelea kadri unavyoweza wewe mwenyewe. Fanya hivyo, na ukifanya sio mbaya ukisema mimi bana nimefanya hiki, au sio? Na next time bahati mbaya tunapata namba tu, hiyo ingekuwa tunapata majina tungeweza kutoa ku appreciate kwa wale ambao wamefanya, lakini tayari wengi tu wamekwisha fanya hivyo na namba zenu tumeziona. Asanteni sana kwa hicho. So fanya hivyo kwenye bio, kwenye banner pia kwenye homepage ya page hii ya Simulizi na Sauti, pale kulia kuna sehemu unaweza ukabonyeza ikakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo system rahisi zaidi ya kuweka tu namba yako na password na kile ambacho unapenda kuchangia, basi unakuwa umefanya hivyo, au sio? Asante sana kwa wewe na uliyefanya na ambaye unategemea kufanya hivyo. Well, so niko hapa na DJ Smile. Yeye unamfahamu vyema, amekuwa hapa kwenye vipindi vyake Fuse na mambo mengine, lakini ameambatana na DJ Sharif. DJ Sharif yeye ni mlemavu wa macho, haoni, lakini ni DJ noma sana. So ameanza kufahamiana na Sma kwanza, then Sma can introduce me kwangu kusema Sky, huyu jamaa inabidi wana SnS wamfahamu. So Sma, umemfahamu vipi Sharif?
Sharif nimefahamiana naye kama wiki moja. Nimefahamiana kupitia ndugu zetu ambao walikuwa wanashirikiana kipindi cha nyuma ambao ni King James wa TV3.
So wao walikuwa na issue naye, akamwambia bana, sikiza, tunahitaji hiyo experience na uje utuambie anachokifanya huyu bwana. So nilikutana na vitu ambavyo vilini inspire alafu vilinishangaza.
Yeah.
Nikasema hivi vitu lazima tushare na wana SNS.
Okay. So Sharif, inakuwaje?
Poa sana bro.
Nimeona hapo na connect vitu na nini bila msaada wowote. Hizo keyboard ya kwenye laptop unagusa vizuri kabisa. Nataka nijue kwanza, hii fani ya UDJ umejifunzaje?
Hii fani ya DJ nilijifunza sana sana kupitia YouTube kwa sababu mara nyingi hakuna mtu ambaye anaweza akanifundisha mimi kutokana na hali yangu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nasoma sana sana YouTube, lakini pia kipaji pia kimechangia na passion ya kuwa DJ.
Okay. Unawezaje, kwa sababu huoni wewe? Uliwezaje kusoma, kuingia YouTube, kulogin, kutafuta hizo details na tutorials za ma DJ?
Simu yangu inakuwa inaongea, inatoa sauti kwa kile ambacho nakuwa na place. Kwa mfano nikiingia YouTube nikitaka kuandika labda SNS, kwa naweza nikaandika labda Simulizi na Sauti, au kama nakuta content yoyote ambayo kutoka SNS, kwa naweza nika iplace na kusikiliza kwa sababu simu inakuwa inanipa msaada huo.
Okay. Sharif, nataka tukufahamu vizuri. So wewe ulizaliwa wapi na umezaliwa hivi hivi ama ilikuwaje? Tupe historia fupi.
Ya, mimi nilizaliwa mkoa wa Mtwara na automatically sikuzaliwa kwa wakati nipo katika hali hii, lakini baada ya kufikisha umri wa miaka kama 12 hivi, ina maana hii situation ikanipata, na niliulizia kwa madaktari kipindi hicho, wakawa wamesema retina urethra ndo zilikuwa zimesumbua. Kwa hiyo wakati nimezaliwa niko mdogo sana, ilikuwa yani zilikuwa zimeachia, lakini sasa sisi kutoka hatukufahamu, kwa hiyo hatukuweza kwenda hospitali kufanya hiyo operation. Kwa hiyo baada ya hapo ilipofika 2012, ina maana hiyo situation ikawa imenitokea na nikaanza ku lost my vision rasmi kabisa. Ya, baada ya hapo tukaanza michakato mingine sasa ya kusoma, kwa sababu tulishazoea kusoma katika hali ya kawaida, kwa wazazi pia hawakujua. Kwa hiyo tukaanza kutafuta shule zenye hali kama ya kwangu mimi. Basi tukaenda, nikaanza kusoma shule moja inaitwa Nyangao, ipo mkoa wa Lindi. Baada ya hapo nikaenda shule moja ya Lugoba, iko mkoani Pwani hapo. Form 4, form 1 mpaka form 4, alafu form 5 na 6 nikaenda Mpwapwa Dodoma, na sasa hivi nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nasomea uandishi wa habari au mawasiliano kwa umma.
Na hizo shule zote ulizokuwa unasoma ni za shule maalum kwa watu kama ninyi?
Yeah, ni inclusive school.
Okay. So na hapo UD?
UDSM pia ni tunasoma watu wa aina zote tu pale.
So elimu ilikuwa ni rahisi ama ilikuwa ni struggle kidogo kutokana na hali yako?
Ilikuwa ni struggling kwa sababu mimi unajua nilikuwa sielewi kama, yani nilikuwa sijui situation ya kutoona inakuwa vipi kwa sababu nilikuwa sijaelewa bado.
Yeah.
Lakini sasa ilipoanza kusoma pia ina maana wazazi pia walikuwa hawaelewi kwa mtu kama mimi naweza nikasoma na nini. Kwa hiyo unakuta hata mfano wake nikihitaji mahitaji labda kwamba nahitaji Perkins Braille au nahitaji laptop kwa ajili ya kufanyia kazi zangu inakuwa ngumu. Sasa laptop ya nini wakati wao wameshazoea mwanafunzi wanamnunulia madaftari na peni anaenda kusoma. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa changamoto, lakini pia jamii niliyokaa nakaa nayo kule kuelewa kwamba mtu kama mimi naweza kusoma ilikuwa very difficult pia. Yeah.
Wow. So kwa nini uliamua kuingia kwenye uandishi wa habari? Ni kitu unachokipenda?
Yeah, uandishi wa habari nimeanza kupenda baada tu ya kulost my vision. Nafikiri uandishi wa habari ndio ulianza kuja pale. Japo nilikuwa nasikiza redio kitambo kabla ya hapo, lakini nilikuwa sijaweza kuwa mwandishi wa habari. Lakini nilipotokea hali hii ya kutoona, nikahisi nikaona uandishi wa habari ni kitu ambacho mimi naweza nikakifanya kutokana na hali yangu na nikakiperform vizuri zaidi kuliko vitu vingine kama udaktari au engineer na vitu vingine.
Okay. So unapenda kuandika tu au unapenda kutangaza pia?
Mimi ni mtangazaji na mwandishi.
Oh, okay. Na hapo chuoni unaingia kwenye Mlimani unaingia pia piga session?
Yeah. Mimi Mlimani ni pale naingia kama official DJ, lakini pia ni presenter, nafanya vipindi vya pale vya kila siku, lakini pia na kipindi changu kingine Weekend Vibe, ambacho navifanya pia.
Oh. Okay.
Kwa hiyo nashiriki vipindi vingi. Lakini pia kwenye TV, Mlimani TV naingia pia, nafanya some programs pale.
Okay. Wasikilizaji wa Mlimani wanafahamu kwamba wewe ni mlemavu wa macho?
No, they don't know kabisa, kwa sababu sijawahi kusema kwamba jamani mimi sasa mwanangu mnanisikiliza mimi ni mlemavu wa macho. Haijawahi kutokea, lakini sasa unajua wana kuwa inspired kunisikiliza mimi kwa sababu unajua tuko ma DJ wengi, lakini mimi nina kitu changu cha tofauti, kwa sababu pia mimi ni DJ lakini pia nafanya hyping. Ina maana ninapokuwa na mix ngoma zangu nakuwa natoa shit zile shout out kwa wale ambao wanatuma message na nini, wanaotucheki Instagram, nakuwa nawapa shout out.
Oh.
Kwa hiyo inanitofautisha kidogo na ma DJ wengine wa pale.
Okay.
Kwa hiyo imenipa famous kidogo.
Oh, nice. DJ Sharif on the 1 and 2. So unawapa shout out kivipi yani?
Yeah.
Maana huoni message zile.
Mara nyingi wanakuja Instagram, kama umecomment ina maana na uwezo wa kuaccess pale. Kama umecomment Instagram, labda kama umetuma message ya kawaida kupitia simu yangu,
Unaonaje? Unasomaje hizo message?
inakuwa inaongea.
Ah.
Inakuwa inaongea. Kwa mfano labda Sky ukinitumia message, bwana mimi niko naitwa Sky, niko Simulizi Mix na kusikiliza. I mean Simulizi na Sauti na kusikiliza.
Yeah.
Kwa nitajua bwana huyu anaitwa Sky yuko Simulizi na Sauti anatusikiliza.
Wanapiga hilo, wanahitaji effect ya trumpet au ya nini? Noma sana hiyo. Okay. Kwa hiyo unapokuwa hewani mzee, unakuwa una vibe kama lote.
Yeah, nakuwa na vibe sana.
Oh, nice. Smao umemsikia Sharif akipiga? Umemwona tuseme?
Nimemsikia na nimemuona, na vitu vingi ambavyo anavisema bila kuviona ningekuwa ngumu sana mimi kuamini, kwa sababu DJ bila kuona ni yani nimeshindwa akili yangu kuchora taswira, au kama hivyo unavyosikia kwamba wewe unamtumia message anaisoma live redioni kwamba Sky kutoka Simulizi na Sauti anamsikiliza, ni ngumu sana kuinani mpaka unapoiona live.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo yani amefanya vitu ambavyo kwa kweli nimekubali kwa sababu nimeona, lakini bado ni ngumu kuiprocess. Alafu pia since pia mimi na deal na tech, ni moja advantage ya tech kwamba Sharif kaweza kuitumia teknolojia kwa ajili ya kurahisishia mambo yake. Hizi simu zetu kuna kitu kinaitwa accessibility. Kwa hiyo zinasaidia watu ambao wana ulemavu au wana changamoto. So mtu ambaye haoni au mtu ambaye hasikii, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiingia kwenye accessibility vinakurahisishia. So hivyo ndio wanavyosema kwamba ukimtumia message au kitu kama hicho inaweza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinahusiana na Fuse Technology 101.
Okay.
Yeah.
So Sharif, nyimbo unazijuaje? Maana inabidi upige playlist ya hatari, tempo zifuatane, unafanyaje hapo?
Kwa sababu mimi nina sikio zuri la kusikiliza muziki, kuhusiana na tempo haina shida. Yaani mimi nikisikiza tu nyimbo yaani hata ikawa mpya leo, najua kwamba hii nyimbo tempo yake inaendana na nyimbo fulani. Lakini swali lako la kwamba nyimbo nazijuaje, ina maana hapa nimevaa hizi earphone. Ina maana hapa naweza nika access nyimbo yoyote. Nakuwa nazisikia hapa.
Hebu fanya unatafuta nyimbo huko kwenye session.
Yeah. Yeah, kwa mfano hapa nimeipata Latifa ya kwake MB Dogg.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa iko red kwa played. Yeah.
Na kitu kingine, msingi sahihi wa UDJ ni uwezo wa kuweza kumix kwa kutumia sikio. I can tell you nani Sky, 90% ya madj wa sasa hivi walioibuka, ukiondoa laptop hakuna DJ, wengi wanachemka, hawawezi kumix kwa sikio.
Yeah.
Madj wa zamani ndo maana sasa hivi DJ anaweza kumix bila headphone, kwa sababu kila kitu anakiona, wave nini, kila kitu inamwambia BPM.
Yeah.
Lakini sisi wakati tunaanza na waliotutangulia ilikuwa lazima awe na vitu viwili, lazima awe na headphone na lazima awe na monitor. Anasikiliza nyimbo inayolia kwa sikio moja na sikio nyingine anasikiliza nyimbo inayopiga, mpaka anazisync, anahakikisha kwamba kiki kwa kiki, snare kwa snare. Kwa hiyo huyu ndo anachokifanya, ambayo ni kitu kigumu sana, kwamba anasikiliza tempo kwa sikio. Yani that's one of the highest level ya UDJ.
Interesting. Kwa hiyo session ya masaa mawili unapiga bila shida yani. Ngoma zinakuja back to back.
Yeah, ngoma zinakuja back to back. Mimi na mixing zangu ambazo zipo zina zaidi ya masaa mawili, Lakini pia vipindi ambavyo nafanya mimi, kwa mfano Weekend Vibe Jumamosi na Jumapili kinaanzia saa 2 mpaka saa 5 usiku.
Yeah.
Kipindi ambacho nafanya kila siku cha Bongo Flava kinaitwa Bongo Flava Extra, kinaanzia saa 2, saa 8 mpaka saa 10. Lakini pia nina session zingine hapo. Unajua kuna vipindi, kila kipindi kinahitaji DJ. Kwa hiyo kuna zingine unatafuta dakika 20, dakika ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi nimekizoea.
Okay. Una enjoy hii kitu?
Yeah, very interesting. Kwanza niko peke yangu Tanzania, kwa hiyo hiyo inanifanya ni enjoy.
Oh, that's amazing. So unatumia mashine gani? Ni laptop tu au?
Kwa sasa natumia laptop sana sana kwa sababu sina uwezo wa kupata mashine. Yaani sina uwezo wa kuinunua hiyo mashine.
Yeah.
Na kama unavyofahamu, DJ wangu mimi sio wa kufundishwa yani na DJ mwingine. Kwa mara nyingi nahitaji nikae nayo mashine kwa muda mrefu sana ili niweze kuizoea kusoma, kwa sababu hata laptop ilichukua miaka 2 mimi kuwa DJ kama sasa hivi.
Yeah.
Na maana nikipata mashine sawa, naweza nikapiga kama kuplay tu na I can play scratching na nini, lakini sipo comfortable kama nikitumia laptop namna hii. Unaona?
Inabidi ukae nayo kidogo.
Inabidi nikae nayo.
Kwa Krisma, kwa unavyoijua mashine mnazozitumia, ni ngumu kuizoea, hasa yeye kwa sababu ni mlemavu.
Naweza nikasema ndio na hapana, kwa sababu kwenye categories za UDJ hata huku sehemu nyingi, especially watu ambao ma DJ ambao uwezo wao ni mdogo wa kuafford mashine, wengi kwenye hizi baa na visehemu wanapiga kwa kutumia laptop. Yaani ukimwekea laptop anaua, anagonga, huwezi kujua kwamba hatumii mashine, anatumia laptop, anakupigia scratch, anakumixia kila kitu. Na huyo huyo ambaye ni mzima na anaona, ukimwekea mashine mbele anapata wakati mgumu. Kwa hiyo anahitaji kuadjust. Ndio maana nikasema ndio na hapana. Sasa hivi huyu amesha adjust vizuri kwenye laptop, anaifahamu. Kwa hiyo atahitaji mashine adjust. Kuna kitu kinaitwa muscular memory. Mikono yako na mwili wako unakuwa una reflex baada ya muda fulani. Sasa dereva akiingia kwenye gari ambaye ni mzoefu, automatic utamkuta kashavuta tu mkanda bila yeye kujijua, anajua kanyage wapi, brake hiyo inakuwa imeshatengeneza. Kwa hiyo the same thing na yeye akiwekewa mashine, ni kiasi cha muda ata adjust. Yes, lakini hata ma DJ ambao ni wazima wapo ambao washazoea laptop to a point, ukimwekea mashine ya kawaida hawezi, anahitaji muda kuadjust. Ila kwa huyu nimemuona, nilimfungia mashine yangu last time akapiga. Alikuwa na struggle kidogo kwa sababu kama alivyosema anahitaji muda wa kuizoea. Hata sisi ma DJ, kuna baadhi ya ma DJ especially hata wanaotoka nje kwenye technical rider anakwambia naomba mashine fulani na mixer fulani. Ukimwekea mashine nyingine au mixer nyingine hapigi, inamsumbua, kashazoea aina fulani ya mashine. So hiyo ni kitu ambacho kiko hata kwa madiji wakubwa, na wapo ambao wako very flexible. Unaweza kama mashine yote within 5-10 minutes ana adjust na anatembea.
Okay.
Yes.
So pale UD uko mwaka ngapi?
Mwaka wa 3.
Ah, unaelekea kumaliza kabisa.
Yeah, bado.
So ni famous pale.
Yeah, famous.
Oh, nice.
Unajua alichonifurahisha ni kitu kimoja. Ulimuuliza kwamba watu wanajua kama ni kipofu, akasema sijajitangaza. Kwamba kuna watu ambao wanatumia ulemavu wao au nini kama silaha ya kupatia umaarufu au kupatia msaada au vitu kama hivyo. Na ndio maana unakuta wengi wako ombaomba na kuonesha mkono wake umeumia au ana kidonda, lakini huyu hajakubali changamoto zile wala hajajitangaza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kama alivyosema, kuna watangazaji, kuna wasikilizaji wa Mlimani wanamjua DJ Sharif lakini hajui ni kipofu. Yes, kwa hiyo that's mental strength, kwamba yuko strong mentally.
ID yako unayo hapo?
ID sija.
Hujaja nayo? Okay, lakini unayo na sema DJ wewe inasemaje?
Jingo namaanisha.
Jingo.
Nilikuelewa kitambulisho cha chuo kama wewe.
No, no, no.
Jingo yangu ninayo hii hapa.
Jingo yako. Hebu tupigie tusikie inasemaje.
DJ Sharif. DJ Sharif! Holla! On the 1 and 2 ni DJ Sharif.
Oh, nice, nice. Kwa hiyo unajua ziko wapi kwenye hizi buttons za laptop.
Yeah.
Huhangaiki yani.
Yeah, sihangaiki kabisa.
Nani kakutengenezea hizi jingo?
Hizi nimetengeneza mwenyewe.
Sky, wewe unajua kwenye kuedit. Imagine kaichukua, kaiedit, kaikata.
Yeah.
Yaani this guy is amazing.
Kwa hiyo audio unaweza kufanya editing zake na nini?
Yeah, mimi nafanya editing matangazo, matangazo yangu, jingo zangu nyingi nafanya mwenyewe na za pale Mlimani nyingi nimefanya mimi.
Oh.
Unatumia software gani?
Natumia Goldwave, Reaper pamoja na Audacity.
Na hizo umejifunza mwenyewe?
Yeah, nimejifunza mwenyewe.
Oh, that's amazing mzee. Okay, so unafikiria kufanyaje kwenye hii fani? Yani like what's your vision?
My vision is to kufanya revolution ya hii fani, kwa sababu unajua kuna watu wengi wenye ulemavu wanatamani kuwa ma DJs. Unajua watu wengi wenye ulemavu tunapenda kuimba, tunapenda kuwa ma DJ, tunapenda kufanya vitu vingi. Kwa hiyo natamani hii fani iwe ni ya watu wote, isiwe tu ya watu ambao wanaona kawaida. Natamani kuona mbeleni nikiwa na academy ambayo inafundisha ma DJ tofauti tofauti, kama ma DJs labda wenye uoni hafifu, albino, wasioona kama mimi. Lakini pia natamani kuona vipaji vingi vya watu wenye ulemavu na visapoti. Hata pale ninapofanya kipindi changu mara nyingi nakuwa na collect ngoma ambazo zimefanywa na watu wenye ulemavu kama mimi, nakuwa nazipiga, kwa sababu media nyingi pia hazizipi nafasi au hawawapi nafasi kutokana na labda maybe negative attitude, au kutokana na wenyewe pia watu wenye ulemavu hawawezi kujitangaza kutokana na hawajui teknolojia kama hizi za kimitandao kama Instagram, TikTok na kadhalika. Kwa hiyo natamani kufanya mapinduzi hayo ili tasnia iweze kuwa ni ya watu wote.
Kwa hiyo uko kwenye social media zote upo kule.
Yeah, zote ni.
Una accounts na una post mwenyewe.
Yeah. Yes.
That's amazing. Ningependa kuona unatumia jina gani kule?
Natumia DJ Sharif.
DJ Sharif. Na spell vipi?
DJ ya kawaida SHARIFU.
Ah, Sharifu kabisa Kiswahili. So mfollow DJ Sharifu.
Yani imeunganishwa DJ na Sharifu au kuna nafasi katikati?
Yeah, imeunganishwa.
Imeunganishwa. Mimi naomba nikuulize swali moja.
Oh.
Mimi wakati naanza Sky, nikikwambia kuna ma DJ wengi sana, that was almost 13 years ago. Nimetoka safari 2010. Ma DJ wengi sana niliwafuata wanifundishe. Na wengi sana wakawa na dharau, wanachukulia poa, wengine wanaongea ovyo. Na namshukuru Mungu kwamba leo nilipo nimewazidi, nilipowakuta na nimewazidi. Sasa naomba nikuulize wewe, kuna changamoto gani kwenye UDJ? Je, ushawahi kufuata baadhi ya ma DJ au ushawahi kuomba vitu watu wakuelekeze au vitu kama hivyo, au hujawahi kufanya, ulifanya tu moja kwa moja?
Yeah, unajua baada sasa ya kuona nimejitafuta, nimejipata kwenye UDJ kidogo, nikaanza kutafuta ma DJ kadhaa ambao ni maarufu ili niweze kukutana nao tu, sio kwamba labda wanifundishe, mimi kukutana nao tu kupata hata picha yao au kuongea nao wakanipa maarifa kadhaa, ni kitu kikubwa sana. Lakini wengi wao walikuwa wananipa kalenda kwamba tutakutana kesho, anakuambia yuko busy, lakini unamuona kabisa, yani kuna muda mwingine hayuko busy kabisa, anapost yuko beach, yuko na wapi, ana bata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ipo, ma DJs wengi wanakuwa hawa wanakataa kukutana na mimi. Sasa sijajua kwa sababu ya hali yangu, kwa sababu mimi I'm very straight. Nikikupigia simu nakwambia bwana Sky, mimi nina shida hii, changamoto hii, changamoto hii, ili tusianze kunanili kupeana milolongo mirefu tukishakutana, kumbe huoni. Kwa hiyo akishagundua hivyo anakuza maswali mawili, wewe unapigaje? Unamwambia muda mwingine unatuma linki kama hivi, nikishafanywa hii interview ikisharuka, ina maana unaweza kumtumia linki, anaangalia bado haamini tu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo nazipata kutoka kwa ma DJ.
I see. Ukimaliza chuo pale, naamini utakaa kidogo mlimani, lakini kuna namna utabidi utake ku upgrade kidogo. Una hamu ya kufanya station gani? Wapi ambapo unapapenda zaidi?
Mi popote ambapo nitapata chance, kwa sababu unajua uwezo ninao. Hata hapa SNS ukinipa chance boss, niko tayari kufanya, kwa sababu uwezo ninao na ninaweza nikaleta kitu cha tofauti ambacho inawezekana kwenye media yako hakijawahi kutokea.
Oh, nice. Nice. Napenda Sharifu ambavyo anajiamini, au sio? So nyumbani wanakusupport familia?
Yeah, familia inanisupport, namshukuru Mungu inanisupport, japo haina uwezo, lakini pale ambapo inaweza kunisupport hata kwa ushauri tu na kuniombea dua, nayo is among the support.
Yeah.
Yeah.
Leo umesema una show kila siku, kwa hiyo leo imebidi upate udhuru kidogo uje hapa.
Yeah.
Oh, nice.
Kwa hiyo sasa hivi wasikilizaji wa Mlimani wanasema Sharif leo vipi bwana, tusikie zile mixing zake zile.
Tuko ma DJs wengi, labda pale hawasikii tu zile hyping kwa sababu wameshazoea kusikia bwana fulani mko sehemu fulani nini nini, zile labda hawazisikii, lakini pale tuna ma DJs tu wengi.
Okay. Ebu tupe hype moja, yani kama in case imagine uko hewani afu unawapa shout out wana huko.
Kwa nitumie nyimbo au
Unaweza ukatafuta wimbo mwingine labda wa Master J au nani, nyimbo za majani tunaambiwa zina copyright nyingi.
nitajie nyimbo moja unayoitaka.
Nini ya Jocelyn yoyote.
Okay.
Yeah.
Na kiasi anatafuta ni kitu ambacho niliongelea kipindi cha nyuma, wasanii wetu inabidi waangalie issue ya copyright, especially YouTube na nini, kwa sababu in reality inawakosti wao.
Sana sana sana.
Sisi tunashindwa kuzitumia nyimbo zao, iwe ni Instagram iwe ni YouTube, kwa sababu ya copyright zao. So wanajibania wenyewe badili ya kupata. Mfano kama leo DJ Sharifu angeitumia hii, kadri inavyosambaa wao wangepata publicity na hawapungukiwi chochote. So inabidi waiangalie issue upya.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Niite basi naisikia hapo DJ Sharif on the 1 and 2.
Nasikia amepiga mkono hapo.
Yeah.
Yeah. Bwana, kama unatazama kupitia SnS sasa hivi, hii ni session bora kabisa kwake DJ Sharifu, eh? Yeah. Niko na DJ Sma Skywalker.
Yeah.
Yeah, let's go.
Yes sir.
Yeah, sema basi tena, niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndu. Yeah. Go. Kama unatakiwa kufanya kitu cha msingi sana ni kusubscribe sasa hivi, eh? Kupitia SnS. Nenda pale YouTube, andika Simulizi na Sauti, alafu subscribe. Lakini kikubwa zaidi kingine cha muhimu kabisa, hakikisha unachangia na sisi, unatuchangia kwa namna moja ama nyingine kuanzia 500 na kuendelea. Yeah. Mimi naitwa DJ Sharif.
Oh, amazing. So hapo ulikuwa umeloop tu mwanzo, sio?
Yaani ni kitu ambacho upande wa KDJ kafanya amazing.
Okay.
Hivi vitu ambavyo watu tunavifanya live, jamaa kaloop, alafu kailoop vizuri.
Sana.
Sio kailoop ovyo ovyo, kaipiga biti ambazo kabla hajaanza kuimba, na kadri alivyokuwa anaenda alikuwa anapunguza loop.
Yeah.
Hiyo ni vitu ambavyo huwa tunavifanya sisi kwenye button, inarudi zile loop zinapungua mpaka zinafika half, inakuwa ina effect fulani. Alafu kuna sehemu aliongea, alafu kama kakata audio, ulisikia ile.
Okay.
Yaani vitu ambavyo amazing, ukiambia ni mtu ambaye haoni anafanya hivi. So I say this guy is an inspiration kwa kweli yani.
I say. So mwishoni nataka sasa atupe session ambayo itakuwa separate kidogo. Kama zikikubali kupanda kwa YouTube mtaziona, kama itakuwa nani basi itaiweka tu Instagram, ambapo sasa inabidi tugeuze hapa meza aje upande huo ili asimame ili Bundala aweze kumshoot vizuri hapa, au sio? Lakini naamini kwamba umeenjoy hii interview. Nilikuwa na DJ Sharif. Kama unataka kumsikiliza, hebu waambie timetable yako ikoje kwa wiki.
Bwana, ukitaka kunisikiliza mimi kila siku unanisikiliza kupitia Mlimani Radio 106.5 kuanzia saa 8 mpaka saa 10 Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini kama haitoshi unaweza ukanisikiliza kupitia Weekend Vibe ambayo inaanzia saa 2 mpaka saa 5 ambapo tunafanya interviews na wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda poa.
Okay, ratiba hiyo. Lakini pia kama unataka kumfollow Instagram DJ Sharifu, mfollow ili uweze kuona pia ana mingo vipi studio na maisha yake kwa ujumla. Kwa sasa mimi niseme asante, nampa dakika zake kadhaa atuonyeshe hapa, sisi wenyewe tushangae pia anaweza kumix vipi, at least hata kwa dakika 15 na ushare. Sma, asante sana pia kwa input yako hapa.
Bana, nashukuru sana.
Yeah.
Sharifu pia tunakushukuru sana.
Asante sana Shara.
Labda tu atuambie kama ni msaada gani angeupata angeweza kufika.
Oh yeah.
Yes.
Sure.
Iwe ni kwa watu binafsi au iwe ni kwa serikali.
Ya, msaada ambao kimsingi nikiupata naweza nikafanya improvement kubwa. Kwanza nipate laptop ambayo ni nzuri, kwa sababu sasa hivi hii laptop ambayo natumia ni ya chuo, Ina maana nikimaliza naiacha.
Ni mali ya chuo. Okay.
Lakini pia nipate mashine ambayo ni hata ndogo tu ya kawaida niweze kuanza kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi ma DJ habari ya laptop kidogo, ukienda kupiga sehemu zingine akikuona una laptop wataanza kaona ah, DJ wa kawaida.
It's true.
Unaona? Kwa hiyo nikipata vitu kama hivyo viwili nadhani vinaweza vikanisupport na nikatengeneza hela yangu mwenyewe bila kutegemea msaada kwa mtu mwingine.
Okay, that's nice. Kwa yeyote ambaye ataguswa na hilo basi yuko hapa. Na namba ya simu labda kuna mtu angependa kucheki na nini.
Ya namba yangu ya simu ni 0654 25 55 57. Yeah.
Sawa sawa. So fanya hivyo na niseme asante sana wewe ambaye umekuwa nasi katika mahojiano haya. Niko na DJ Sharif Mita, Frederick Bundala, asante sana kwa DJ Sma vile vile, na wewe pia ambaye umekuwa nasi hapa. Kwa heri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.